Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Team Zari the Boss Lady pamoja na mwanadada Tanasha Donna Oketch. Picha ambayo Tanasha Donna Oketch ikaweza kuiposti akiwa na NJ kwenye Snapchat yake, ambapo watu wengi sana wameweza kukosoa mdomo wa Diamond, eti mdomo wa Diamond, mdomo wa zamani, mdomo wa Tanasha, kwamba mdomo wake umeharibika na nini, aliyemshauri amempoteza. Team Zari wao wamezungumza kuhusiana na NJ. NJ ikakua, NJ amekuwa mkubwa sana. Sasa Team Zari wanasema ukimchukua huyu NJ wa sasa ambaye amepostiwa hapo na Tanasha Donna Oketch, alafu ukamleta na Nillan ukawaweka pamoja, aisee ni kama mapacha, yani hakuna kitu ambacho hawafanani. Kwa mujibu wa Team Zari Boss Lady wanasema hakuna kitu ambacho hawafanani, ni kama mapacha. NJ wa sasa na Nillan, kwamba ni watu ambao wanafanana kweli. Kwa hivyo manake ile kauli ya kwamba eti Nillan sio wa Diamond Platnumz, basi wanaipinga kwa hiyo hoja kwamba kama sio wa Diamond, kwa nini Nillan afanane na NJ wa Tanasha? Kwa nini Nillan afanane na NJ wa Tanasha kama sio mtoto wa Diamond Platnumz? Kwa hivyo maana yake kwa kusema hivyo maana yake ni uhakika kwamba bwana Nillan pia ni wa Diamond Platnumz, kama ambavyo ilivyo kwamba NJ ni wa Diamond Platnumz. Wanasema ukiwaweka hawa wawili pamoja hakuna kitu ambacho utawakosoa, yani ni wanafanana kama mapacha. So huyu hapa anasema kwamba du, mimi nilivyomuona NJ nikajua ni mtoto wa Zari the Boss Lady Nillan. Nikasema Nillan nikafata nini tena kwa Tanasha? Huyu akasema kwamba jamani, huyu mtoto saizi kawa kama Nillan, mbona yani wamefanana sana na Nillan. So watu hapo unaweza kuona wanasema hivyo. Huyu akaja akasema pia kwamba dada atakuwa anajutia sana mabadiliko ya huo mdomo wake. Wanazungumza kuhusiana na mdomo wa Tanasha, kwa sababu kwamba alitaka na yeye awe na mdomo kama wa baba watoto wake, lakini ndio hivyo wamemkosea. Kama na anasema kama na mdomo ana maana gani sijui. Kwa sababu kwamba hapana, kwa kweli mdomo kama kibeseni cha kuoshea vyombo. Huyu akaja akasema pia kwamba aisee, yani huyo mtoto sura ni copyright ya Nillan. So watu wanasema hivyo. Sasa nikuulize wewe mwana Together kwamba ni kweli ukimwangalia Nillan alafu ukamwangalia na huyu NJ wa Tanasha Donna Oketch, ni kweli wanafanana? Ni kweli wanafanana au tu ni maneno ya Team Zari Boss Lady? Ni kweli wanafanana au ni maneno ya Team Zari the Boss Lady? Hebu niambie hapo kwenye comment section. Binafsi mimi naona kama wanafanana, kama wanafanana, yani kama wanafanana kwa sababu ukiangalia tena hasa ambavyo yani wamekuja kufanana zaidi baada ya Tanasha Donna Oketch kuweka huo mtindo wa nywele ambao NJ yuko nao. Na Nillan pia anapenda sana kunyoa huo mnyoo fulani hivi wa kupanda panda juu. Kwa hivyo kiukweli wamefanana sana. Unajua watu ndo wanasemaga kwamba Diamond Platnumz yule Nillan sio mtoto wake, lakini familia kama familia yao binafsi hawajawahi kusema eti oh, Nillan sio mtoto wao. Familia haijawahi kusema, ni watu ndo wanasema. Kwa hivyo inawezekana Simba la Simba kashatembea sehemu mbalimbali ambazo anazijua kwa madokta wakubwa na amejihakikishia kwamba Nillan ni wake, kwa sababu hawezi kuwa na mtoto ambaye sio wake, then akija akafariki leo au kesho anapewa mtoto yule urithi wakati sio wa kwake. Kwa hivyo sidhani kama angeendelea kumkumbatia. So nadhani ni wa kwake kweli. Ndio maana hata ndo hivyo NJ kafanana kweli na Nillan.
Watu hapa wanamkosoa Tanasha Donna Oketch mdomo, kama huyu hapa anasema akili za kuambiwa inabidi uchanganye na zako, mdomo utasema bata mzinga. Hatari kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba nilidhani kambeba NILLAN aisee. Huyu akaja akasema kweli kabisa wamefanana sana na NILLAN, kwamba NJ kafanana na NILLAN. Okay. Kwa sababu kwamba mimi mpaka nimesema NILLAN kafata nini kwa Tanasha Donna Oketch? Huyu akaja akasema kwamba hawa kama wale malaya wacheza X. By the way anasema kwamba kawa kama wale malaya wacheza X, akaweka emoji za kucheka. Huyu akaja akasema kwamba ka jamani, alafu akaweka emoji pia za kucheka sana. Huyu hapa akaja akasema kwamba hela zikijaa kwenye pochi zinatafuta pa kwenda. Kwamba pesa zina tabia ya kwamba zikijaa sana kwenye pochi basi zinatafuta sehemu ya kwenda. Huyu akaja akasema kabisa kwa sababu kwamba kawa kama kalio la nyani. Do, watu wana matusi kweli kweli. Eti kwamba bwana Tanasha amekuwa kama kalio la nyani. Huyu akaja akasema wewe tena, akacheka. Kwa mwingine akaja akacheka. Kwa sababu kwamba mwenzako akafanya surgery ya lipsi. Huyu akaja mwingine akacheka. Kwa sababu kwamba sifa zilizidi akaona uzuri alionao haumtoshi. Huyu akaja akasema kabisa sifa zikizidi sana, anasema sifa zikizidi sana uwi, halafu uwe na marafiki mafala, acha kabisa. Kwamba bwana sifa zikizidi sana alafu ukawa na marafiki mafara, anasema kwamba da, lazima utauponza. Kwa sababu kwamba na sisi wanawake tunaharibika kwa kufata mikumbo. Sasa kajaribu, alikuwa mzuri, sasa hivi mdomo umekuwa kama nyapu. Au akaja akasema aisee, ni kuiga, sasa itakuwa anajuta, ila no way out, inabidi tuwavumilie. Kwa sababu kwamba amekuwa kama analia, alafu akaweka emoji za kucheka. Kwa sababu kwamba ndo ujue marafiki ni wabaya sana. Mimi nahisi ni yule, kwamba mimi nahisi ni yule ndo alimshauri, halafu wakakosana. Yule tu walikuwa marafiki kitambo. Ni nani yule? Hajamtaja jina.